Kama utakumbuka kwamba miezi miwili iliyopita tulifanya ziara hapa na mwenyekiti wa CCM wa mkoa pamoja na kamati yake ya siasa ya kufanya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya barabara, na mwenyekiti wa CCM Mheshimiwa Zelote Steven Zelote alitoa maelekezo kwamba barabara hii iweze kujengwa kwa kiwango cha lami ili iweze kusaidia kufungua jiji la Arusha, lakini pia iweze kusaidia wananchi kuweza kuleta takataka zao kiurahisi zaidi katika dampo kubwa ambayo imejengwa hapa, dampo ya kisasa, lakini pia iweze kuunganisha na barabara ya Arusha Bypass ambayo inasaidia sana kuondoa msongamano katikati ya mji. Nafurahi kuwajulisha kwamba tayari taratibu zote zimekamilika na wenzetu wa TARURA kwa kushirikiana na taasisi zingine ndani ya serikali wameweza tayari kukamilisha michakato ya kuwapata wakandarasi na mpatikana Sinohydro Corporation ambaye ameshaanza rasmi kazi hii, na hii barabara itachukua kilomita 2.6 na ni barabara ambayo itakamilika kwa muda ambao hautazidi miezi mitatu. Kwa hiyo tutaendelea kufanya ufuatiliaji kuhakikisha kwamba maelekezo yaliyotolewa na serikali, maelekezo yaliyotolewa na chama na utekelezaji wa ilani unatekelezeka. Mwisho kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli ambaye kwa kweli ametupendelea sana mkoa wa Arusha. Tumeweza kupata miradi mingi mikubwa, miradi ya barabara, miradi ya maji, miradi ya umeme, karibuni miradi ya afya, karibuni kila sekta imeweza kuguswa na serikali ya awamu ya tano. Na sisi watumishi tunaahidi kwamba tutaendelea kusimamia miradi hii ili iweze kufanyika kadri ambavyo Mheshimiwa Rais na serikali yake wanataka ifanyike.
Naitwa Estomi Kitilia, ni mwakilishi kutoka Sinohydro, ni msimamizi wa hii barabara kutoka Oljoro Muriet. Hii barabara ina jumla ya kilomita 2.6 na tunaijenga kwa kiwango cha lami. Hapa ni maandalizi, tunaanza hii ni tunasafisha, kwa kitaalamu tunaita ni clearing and grabbing. Baada ya hapo.